Mara ya kwanza aliyekuwa mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba amemzungumzia mrithi wake Ezekiel Kamwaga. Na Kamwaga tangu amechukua mikoba, kila mmoja hapana shaka ataungana na mimi, amekuwa akitoa ushirikiano wa kiwango cha lami, ushirikiano uliotukuka. Lakini tukataka kufahamu anamzungumziaje Kamwaga akiwa kama mrithi wake, maana kuna wako watu ambao pengine walikuwa wanatarajia waweze kuona kile alichokuwa anakifanya Manara akifanye Kamwaga. Sasa hebu tumsikilize Haji Sunday Manara, yeye anasemaje kuhusiana na Kamwaga.
Tunakuwa na shida fulani ya kibinadamu, sio Watanzania, watu wote duniani, ya mazoea. Ni lazima sasa to move on. Kila mtu ana style yake ya ufanyaji kazi, kila mtu ana touch yake, ana muhimu ni kuunga mkono msemaji mpya, na kwa sababu ni rafiki yangu na ni mwana Simba mwenzangu, mwenzetu, tumuunge mkono, tumuunge mkono. Hatuwezi kufanana, yani Haji anabaki Haji na mwingine yote atakuwa na staili yake nyingine. Muhimu ni kumuunga mkono, na kwa sababu yeye ameshawahi kufanya kazi hapo, mimi nina matumaini makubwa anaweza kufanya vizuri na pengine kunizidi, lakini shida yetu tunakuwa tunafananisha. Hii kitu ndio kidogo inaweza ikawa challenge. Tusipende kufananisha, yani tumwache huru afanye kazi yake kwa mujibu wa staili atakayoamua kuitumia. As long as inaisaidia klabu ya Simba, tumuunge mkono, tumpe support na tuepuke, yani tuondoe ile dhana kwamba tunapomsikiliza au tunapoona matendo yake tunamkompea na aliyekuwepo before. Hiyo tutampa mtihani mgumu. Tumwache yeye kama yeye afanye kazi na asipewe pressure kwamba lazima afanye kama alivyokuwa anafanya fulani. Tukifanya hivyo tutamweka katika kona mbaya, na kusema kweli itachukua muda mrefu sasa kumpata yule ambaye watu wanamtarajia. Hawa watakaokuja lazima wawe na utofauti na aliyepita. Hiyo kitu ni very important, very important katika kazi. Naiona hata katika baadhi ya utendaji wa taasisi nyingine, akiondoka mtu fulani, basi wale wafanyakazi pale wanataka afanye vile vile alivyokuwa akifanya fulani au ziada, au wanataka style yake ya utendaji kazi iwe hiyo hiyo, kitu ambacho kusema kweli ukiniuliza mimi ni kuwapa challenge hao wanaokuja badala yao. Kwa hiyo tumuunge mkono, na mimi ukiniuliza ni chaguo sahihi na ana uwezo, kwa sababu kwanza anajua football. Hiyo ndio sifa mama ya usemaji katika taasisi hivi sasa. He knows football a lot, no doubt about it, na anaweza kufanya vizuri zaidi, na ni mwandishi by profession. Sasa touch yake, jinsi anavyozungumza, jinsi anavyotekeleza majukumu yake, aachwe na style yake, na I'm sure anaweza akafanya vizuri tena, hope pengine kuliko hata mimi by far. Muhimu ni kumsupport 110%.
Alichokizungumza Manara nimekipenda sana.
Ya, ni kweli. Unajua ni human nature, eh? Kuna vitu huwezi kuviepuka, eh?
Yeah, no.
Kufananishwa. Yaani hivyo vitu vipo tu, sio kwa Haji na Eze. Yaani watu wanafananisha tu, mtu anaweza akamfananisha Ambangile na Job. Mtu anaweza akamfananisha Messi na Ronaldo. Yaani kufananishwa kupo tu, yaani human nature. Watu wanataka kufananisha huyu na huyu, lakini alichokisema ni sahihi kwa sababu wewe ni Yusuf Mkule, mimi George Ambangile.
Yeah.
Tayari tu majina tushatofautiana.
Yes.
Kwa hiyo yani hata
We mrefu kidogo, umenizidi kidogo tu. Kidogo tu umenizidi kama inchi ya kidole hivi.
nimekupiga gepo tukubali.
Kidogo tu.
Kwa hiyo utofauti lazima utakuwepo. Kila mtu ana staili yake ya ufanyaji kazi, kila mtu ana staili yake ya kufikiria, kila mtu ana staili yake ya matamshi.
Ndio.
Yaani ni vitu tofauti. Na uzuri kwa Eze ni kwamba alishawahi kufanya kazi Simba nafasi hiyo hiyo. Na anavyosema Haji anaujua mpira ni kweli. Watu hawajamuita Mr Liverpool kwa bahati mbaya.
It's true. Hapana.
Yaani mpira anaujua na mwandishi wa habari by professional.
He deserve. Yep.
Kwa hiyo ametiki maboksi mengi sana.
Yes.
Hayo mambo mengine ya mbwembwe ya nini ya nini, nafikiri ni vitu ambavyo hatuwezi wote kuwa sawa. Yani.